Makamu wa Rais Kithure Kindiki amethibitisha kuwa hakutakuwa na kodi mpya katika bajeti ya mwaka 2025/26. Alisisitiza kuwa serikali inalenga kufungua mapengo ya kodi yaliyopo ili kuboresha ukusanyaji wa mapato. Lengo ni kuhakikisha kodi zilizolipwa tayari zinatumiwa kwa ufanisi kusaidia maendeleo ya taifa. Kwa kuepuka kodi mpya, serikali inalenga kupunguza mzigo wa kifedha kwa wananchi huku ikiboresha ufuatiliaji na uwajibikaji wa kodi. Mkakati huu unajitahidi kusawazisha mahitaji ya mapato na utulivu wa uchumi pamoja na utoaji bora wa huduma za umma.
Baada ya Waziri wa Hazina ya Kitaifa John
Hatujaweka ushuru mpya anywhere. There is no new taxation. Hakuna kitu imeongezeka. Vile ilikuwa ndio itakuwa. We are not adding any new taxes. Number two, kwa hiyo budget we are sealing loopholes for corruption, tax evasion, where many people who earn a lot of money don't pay tax and they end up punishing very few people who are honest enough to pay their taxes. Kwa hivyo hiyo budget ni ya kuhakikisha kwamba hakuna ushuru mpya, hakuna nyongeza ya ushuru, na vile vile wale ambao wanakwepa kwepa na kupiga kona, wale wa matajiri hawalipi ushuru, tutawalazimisha walipe ushuru.